CAG amesema very clear kwamba lile gari halikuwa bovu ambalo liliripotiwa, gari la kwake yeye naibu waziri limeripotiwa kuwa bovu, akakubali kwamba bovu, likaenda kwenye document kwamba lilikuwa bovu. CAG anasema gari alikuwa bovu, halafu huyo mtu yuko ofisini. Tunategemea kwamba ni serikali inayepiga vita ufisadi, serikali ya watu wa namna hii. Lakini ofisi ya rais, menejimenti ya utumishi wa umma, make ni ofisi ambazo ziko chini ya rais mwenyewe. Hasa kama rais hawezi kuona jambo linalofanywa kwenye ofisi zake ambazo anaziangalia asubuhi, mchana na jioni, anaonaje mambo yanayofanywa kwenye wizara zingine ambazo ziko mbali na ofisi yake? Make hii ni ofisi ya rais, ni naibu waziri kwenye ofisi ya rais. Maana yake unajua nini? Kama wizara iko ofisi ya rais, maana yake waziri wa wizara hiyo ni rais. Ndio tafsiri. Kama wizara iko chini ya waziri mkuu, maana yake waziri wa ile wizara ni waziri mkuu. Na kama wizara iko chini ya makamu wa rais, maana waziri wa ile wizara ni makamu wa rais. Hasa manake waziri wa management ya utumishi wa umma, waziri halali ni rais. Huyu ni naibu waziri, ndiyo amefanya hivi, yuko ofisini, hakuna hatua zimechukuliwa. Na CAG huyu ni wa kwao. CAG make ingekuwa mimi nimetoka tu hapo kwenye ofisi ya Chadema hapa nikaanza kuzungumza haya mambo, sema achana naye huyu, sio? Ungesema mpinzani huyu achana naye, sio? Sisi tunaongea mambo ambayo CAG amesema. Tunachofanya tunawasaidia Watanzania wadai uwajibikaji wa serikali, wadai majibu kutoka kwenye serikali yao, na serikali watoke hadharani waseme ni nini hiki. Tunataka hawa mawaziri watatu, Kigwangalla wa utalii na maliasili, Mpina wa mifugo na uvuvi, huyu naibu waziri wa management ya utumishi wa umma. Hawa watu watatu hawastahili kuendelea kuwa ofisini, badala yake walitakiwa wawe na tarehe za kesi zao Kisutu au Mahakama Kuu na sio kuwa ofisini. Mbali ya kuwajibishwa, lakini wanatakiwa wawe wako mahakamani.
Utetezi wa Kigwangalla kwamba yeye sio afisa masuhuli, anaonewa, alikuwa mgonjwa wakati haya yanatokea kwenye wizara yake. Huu ni ukaguzi wa mwaka 2018 2019. Kigwangalla hajawahi kukaa hospitali mwaka mmoja. Pili, Kigwangalla anasema anaonewa. Wakati wa serikali ya Rais Jakaya Kikwete, ripoti za CAG ziliwahi kuondoka na mawaziri kadhaa, na yeye alikuwa miongoni mwa watu waliochangia. Namkumbusha waziri wa maliasili na utalii kama yeye, Balozi Kagasheki, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Emmanuel Nchimbi, waliondoka kwa sababu ya ripoti ya CAG, na wengineo waliendelea kuondoka. Sasa Kigwangalla anapokuja anataka kutafuta huruma kwamba anaonewa. Umepewa wizara ukaisimamie. Hii Urithi Festival Kigwangalla alikuwepo, alishiriki. Tulimuona akiwa na watu wake, wasanii kadhaa wakipanda mlima Kilimanjaro, kwa hiyo hakuwa mgonjwa. Kwa hiyo ndugu Hamisi Andrea Kigwangalla, mnakumbuka rais aliwahi kusema hadharani ugomvi wake yeye na katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Adolf Mkenda. Rais akawaambia nendeni mkasuluhishane hadharani. Manake rais alikuwa anajua nini kinaendelea. Na ndio maana tumesema tutashangaa huyu mtu akiendelea kuwepo. Na tunaona utetezi wake kwenye mitandao. Jana ameandika kwenye mtandao wa Twitter kwamba haogopi kutumbuliwa. Ni jambo la hatari sana.
Huyu ameteuliwa, anaiambia mamlaka yake siogopi kutumbuliwa. Maana yake anaona kwamba ataendelea kufanya hayo aliyofanya kwa sababu haoni kutumbuliwa kama ni sababu ya kumfanya atishike. Ndio maana wito uliotolewa na naibu ni wa kuitaka mamlaka yake, kama haionei watu, kama haionei wateule wake, kama Kangi Lugola alisaini mkataba ambao haukuwa umeingiza hasara, huyu ametumia bilioni 2.5 milioni 508 kununua basi. CAG anasema ni matumizi mabaya ya fedha. Kama kiongozi wa taasisi anapaswa kuwajibika. Na tumkumbushe Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, walikufa wafungwa gerezani Shinyanga akiwa waziri wa mambo ya ndani. Yeye yuko Dar es Salaam, wala sio mkuu wa gereza. Alijiuzulu. Sasa huyu anaposema kwamba alikuwa mgonjwa, Yesu afisa masuhuli, ni waziri wa ajabu kabisa kuzungumza maneno haya.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.